Ebana, msanii wa hip hop hapa nchini Tanzania tunamfahamu kama Young Lunya ameachia albamu yake ya kwanza na tayari imekuwa kubwa Tanzania, na albamu hii imefanikiwa kuwa namba 1 kwenye Apple Music Tanzania ikiwa na nyimbo zake zote 11 kwenye chati ya nyimbo 100 bora. Je, umeshaweka kwenye playlist yako? Kama bado, huu ndo muda sasa, wakati sahihi kabisa wa kufanya hivyo. Na Young Lunya ni jina linalotamba sana kwa kasi kwenye mziki wa hip hop nchini Tanzania, na kupitia yeye ameonyesha uwezo wake mkubwa wa utunzi na uwasilishaji mzuri kabisa, na mafanikio haya makubwa ni ushahidi kabisa wa jitihada zake na mapenzi ya mashabiki kwa kazi zake. Unapomsikiliza unapata hisia za kweli na nguvu inayotoka moja kwa moja kutoka moyoni, si ndio bwana? Lakini bwana pia Mbuzi inajumuisha nyimbo 11 zinazogusa mada mbalimbali za maisha, mafanikio na changamoto. Kila wimbo una ladha yake na staili tofauti zinamfanya Young Lunya kuwa msanii anayeweza kubadilika badilika na kukidhi matakwa ya mashabiki wake. Haijalishi uko kwenye hali gani ya maisha, utapata wimbo wako kutoka kwa Young Lunya, si ndio bwana? Lakini nyimbo kama Fame, Toxic na Mbwa Mwitu zimekuwa zikisikika sana na kushika nafasi ya juu kwenye chati za muziki. Kila wimbo unagusa hisia na kufikisha ujumbe wenye nguvu. Umewahi kusikia mashairi yanayokufanya usimame na kufikiria upya maisha yako? Hivyo ndivyo Mbuzi inafanya bwana. Lakini kwenye album hii Young Lunya amewashirikisha wasanii wakali kama Marioo, Country Wizzy, Sugu, Jay Melody, Khaligraph Jones na Abigail Chams. Ushirikiano huu umeongeza ladha ya aina yake kwenye album na kufanya kuwa na mvuto zaidi. Hii inaashiria umuhimu wa kolabo katika muziki na jinsi zinavyoweza kusaidia kufikia mashabiki wa muziki wa aina tofauti tofauti. Lakini pia Abigail Chams kwa mfano amepasua anga kwenye wimbo wa Toxic na kuonyesha kipaji chake cha uimbaji wa R&B. Na mapokezi ya Mbuzi yamekuwa ya ajabu. Nyimbo zote 11 zimeingia kwenye charts ya nyimbo 100 bora za Apple Music Tanzania, na mashabiki wanapenda kila wimbo na zinachezwa sana kwenye radio na majukwaa ya mtandaoni. Na je, wewe ni mmoja wao? Kama bado hujasikiliza, basi unapoteza burudani ya nguvu. Bana, Mbuzi imeonyesha uwezo wa Young Lunya kutengeneza muziki wa hali ya juu na unaovutia. Mafanikio ya album hii yanathibitisha nafasi yake muhimu kwenye muziki wa hip hop Tanzania, na Young Lunya ameweka kama alama yake kwenye soko la muziki, na album hii ni ushahidi wa uwezo na ubunifu wake. Lakini pia Mbuzi ilitolewa tarehe 28 Juni chini ya Sony Music Entertainment East Africa.